Wakazi wa eneo la Yare, kaunti ya Samburu, wamefanya maandamano ya amani wakilalamikia njama ya kuwafurusha kutoka kwenye ardhi iliyokuwa ya mazoezi ya kijeshi na baadaye kukabidhiwa jamii ya Rais Uhuru Kenyatta. Wakazi hao ambao walitoroka uhalifu huko Samburu Kaskazini na kuhamia eneo hilo sasa wanalazimishwa ama wanajilazimisha kununua ardhi hiyo, la sivyo waondoke.
Ni katika eneo la Yare, kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, ambapo Rais Uhuru Kenyatta mapema mwezi Machi mwaka huu aliwahamisha wanajeshi kutoka ardhi ya Mramur na kuwapatia ardhi mbadala katika eneo la Samburu Kaskazini. Rais alitoa ardhi hii ambayo ilimilikiwa na wanajeshi kama zawadi kwa jamii ili kufanikisha upanuzi wa mji wa Maralal na kuwazuia wenyeji kuharibu msitu wa serikali wa Kirisia. Baadhi ya wananchi wakiwemo akina mama, vijana, wazee na wanafunzi wanaodai kuwa walitoroka kuzorota kwa usalama Samburu Kaskazini na kuhamia eneo hili ambapo wamekuwa wakiishi kwa miaka 30, walishiriki maandamano ya amani katika barabara ya kutoka mjini Maralal kuelekea Nyahururu Samburu ya Kati, wakilalamika kuwa watu fulani wamepanga kuwafurusha kutoka eneo hilo.
Sasa akaja ametupea hii ardhi, akakuja akakuwa ni shida sasa, imekuwa tunaambiwa tunahamia mnahama north, nami imepewa north, na ile shida imetukimbiza kutoka north bado iko mpaka saa hii.
They gave us this land, but unfortunately, this land fell into the wrong hands. The key beneficiary are the cartels.
Waandamanaji hawa wanadai kwamba wanalazimishwa kununua ardhi ili waendelee kuishi hapa kwa vile majina yao hayapo kwenye orodha ya wanachama wa jamii inayomiliki ardhi eneo hilo.
Wanatembea na documents kwamba this is a group ranch and we are not members. So we just want to add that we know the truth that this is not a group ranch, this is a settlement scheme as was given by His Excellency the President of Kenya.
Hakuna mahali ambapo sisi tunaenda. Ya kwamba tunaambia kwamba hapa hii mahali ambapo tunaishi tunaambiwa ya kwamba mnunue. Tutawezaje kununua mahali ambapo tunaishi? Na rais wetu Muigai Kenyatta alitupatia hapa.
Mi niliolewa hapo kwa hiyo miaka 30, hata mimi sijui mahali nitaenda na hiyo watoto yote.
Hiyo mahali tu tumepata, tunaomba serikali kuu, tunaomba gavana Lenolkulal na viongozi wengine sote akae chini haraka sana iwezekanavyo, atatue hii shida.
Na tunaomba serikali yetu both ya county government na ya national government iingilie kati, maana sisi wote tunataka haki, na katiba iko very clear that if you live in a place for more than 12 years unnotified, that place becomes yours officially and legally.
Wananchi hawa wanatumaini kwamba serikali itaingilia kati na kutoa suluhu ya kudumu kwa tatizo hili ambalo limewasababishia hofu. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Yare, kaunti ya Samburu.